Nashindwa kuchukua maamuzi kwa sababu sina wa kwangu mbele. Uwezo wa kupigana nao, lakini sitaki kesho nije nijute, niishie pabaya na familia yangu ikabaki pabaya. Hilo tu kaka.
Kwa hiyo hawajasema watakuachia chochote kitu.
Wao wadai kwamba shilingi 10,000 hiyo ndio tugawane tena wanne,
Si brother, nashukuru sana mkubwa wangu, nashukuru sana. Mungu akubariki sana kaka,
lakini watatu wawili wameshakubali, mmoja ndio aliyekabidhiwa kazi, yeye anadai kwamba hawezi kunipa yote. Sasa nilikuwa nimechukua ufunguo wa pikipiki, lakini nimeona bado sheria itanishinda.
bariki sana, akupe moyo huo huo Watanzania wote walioguswa. Yaani kiasi kikubwa kabisa kupata ni shilingi 200,000, na hiyo niliipata kwenye uvuvi
Ndio kiasi kikubwa kwa pamoja.
kabisa,
Hujawahi kushika milioni 1 au nini.
wala hata 300,000 sijawahi kufikisha kwa kweli.
Kwa hiyo hela yako halali ilikuwa ni shilingi
Shilingi 10,000 tu, kwa sababu tripu moja walikuwa wameshaisomba. Hizi tripu mbili nilikusanya mwenyewe.
Hizi ni shilingi 2,817,000. 2,817,000.
Yaani kusema kwamba nina cha kuzungumza tofauti na kusema asante. Asante kwanza kwa media yenu, asante tena kwa Watanzania walioguswa. Niseme wamenitoa kwenye sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine.
Shika kabisa.
Endelee kuwa na moyo huo huo kutusapoti.
Wampe hela yake. Yule pale wampe hela yake. Jua kali jana alifanya jua kali kazi amefanya. Kwa hiyo kama wamemdhulumu hela yake wampe, kwa sababu tulimshuhudia jana Msingeni anatoa mchanga. Kwa hiyo wampe pesa yake.
Bwana, hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma. Ni mwendelezo wa stori ya kijana Kasimu ambaye alizua gumzo hivi karibuni baada ya kudhulumiwa shilingi 10,000 na marafiki zake. Tuko hapa nyumbani, Watanzania waliguswa, watu wengi waliguswa na wakamchangia. Tunakumbuka awali alikuwa hana simu, lakini sasa hivi ameweza kupata simu mpya kwa ajili ya kuweza kupata mawasiliano na Watanzania ambao walitamani waweze kuwasiliana nao moja kwa moja kupitia namba yake. Lakini changamoto hana NIDA, lakini amepata ndugu yake ambaye amemsajilia line kupitia jina lake, lakini moja kwa moja ukimpigia sasa hivi unampata Kasimu. Watanzania wamejitoa kiasi ambacho cha fedha ambacho Ayo TV imekuja kumletea kwa ajili ya kuweza kufanya biashara kama alivyotamani. Tuko hapa sisi Ayo TV kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye. Yapo mengi ambayo amewashukuru Watanzania.
Jina langu naitwa Kasimu Hamisi Asumani. Umri wangu na miaka 29. Yeah.
Kabla tujarudi kwenye ile issue ambayo nilikukuta pale sokoni unalia, nataka tuzungumzie kuhusiana na historia ya maisha yako. Nyumbani hapa unaishi na nani na wewe unasimama kama nani?
Mimi nasimama kama baba hapa, naishi na mama yangu, naishi na mke wangu, naishi na watoto wa dada yangu, naishi na mtoto wa marehemu shangazi yangu, then naishi na watoto wangu pia. Yeah.
Elimu yako ikoje?
Elimu yangu mimi darasa la 7 Buzebazeba.
Ulimaliza mwaka gani?
Ilikuwa 2012. Yeah.
Hebu tupe historia sasa hapa nyumbani ambapo unachakalika. Asubuhi natoka naenda kutafuta riziki, narudi kwa watoto, ikoje?
Kiukweli ni ngumu, lakini nimezoea. Nimezoea kwa sababu najua kutafuta ni kujitoa, na unapokuwa tayari umekwisha kubeba jukumu la kuwa mzazi, Maana yake ni kwamba inabidi utafute kwa bidii ili kusudi ukirudi nyumbani urudi na chochote kitu. Kwa hiyo kweli ni ngumu kwa sababu mtu kukupa kazi sio rahisi. Sitoshe kama hivi sina hata vigezo, sina NIDA. Sasa hivi wengi ukiwaomba kazi wanakuambia mpaka uwe na NIDA. Sina NIDA. So hata connection nilikuwa sina kwa sababu nilikuwa sina hata mawasiliano. Kwa hiyo imenibidi tu kwamba niwe nafanya hivyo vibarua, nikipata kibarua so na kujiongeza kama hivyo, kuingia mitaroni, kuchimba mchanga, nikipata trip moja shilingi 10,000, hiyo kidogo inakidhi mahitaji, hivyo hivyo mdogo mdogo, namshukuru Mungu.
Na ni vibarua gani ambavyo unafanya yani mara kwa mara?
Mara kwa mara huwa ni kama hivi ujenzi, mtu amepata sehemu anataka kupigiwa ripu, naitwa, naenda pale, kazi yangu mimi nakuwa ni kuchanganya mchanga, hivyo. Muda mwingine kujitoa labda barabarani kupiga debe, ya.
Na ndio mara nyingi kazi zako hizo.
Ndio mara nyingi sana kazi zangu, hasa debe na kukusanya mchanga.
Kwa hiyo ukitoka, kwa mfano ukitoka nyumbani asubuhi ukirudi jioni, mara nyingi unakuwa na kiasi gani? Yaani unajua kabisa hii siku ya leo imeenda vizuri, yaani narudi na nyumbani na kiasi gani, au unakuwa umepata kiasi gani?
Nikipata shilingi 8,000, nimepata kweli siku hiyo.
Hapo ndio umepata, ni mambo yameenda vizuri.
Yaani siku hiyo namshukuru Mungu kwamba nimepata kweli kabisa kabisa.
Na hapa nyumbani ni nyumbani kabisa, yani kwa wazazi ama umepanga?
Hapa mimi nilikuwa nimepanga, lakini namshukuru Mungu, baba mwenye nyumba aliona hali yangu, akaona jinsi ninavyohangaika na familia yangu, akaniambia basi nitakaa tu kama hivi unavyoona nyumba ambayo nikabidhi, kwa ni hii hapa ilikuwa ina wapangaji, lakini baada ya kubomoka walihama, walikuwa wanalipa, lakini mimi hapa nilikuwa nakaa bure, huwa ni kwa ajili tu ya kumwezekea, kuangalia hivi mazingira, hivyo.
Kwa hiyo haulipi pesa.
Asilipi, nitasema uongo kwa kweli.
Na umekaa hapa kwa muda?
Hapa na karibuni mwaka mmoja na kidogo hivi.
Sawa. Unaweza kutupitisha kidogo kuhusiana na kile ambacho ulikifanya pale tukakukuta unalia, ilikuwaje kwa watu ambao pengine walitazama kukuwakumbusha?
Ile pale ilikuwa ni tulifanya kibarua. Tulifanya kazi si wote kwa umoja na wale ndugu zangu wale watatu. Baada ya kufanya kazi wote kwa pamoja, tulikusanya mchanga wetu kama tripu tatu. Mmoja ambaye ni mwenyeji sana wa zile kazi akadai kwamba tayari kishapata mteja. Kwa hiyo alivyokwenda akanambia kwamba umepeleka trip moja, trip ya pili, trip ya tatu, mimi ndo nilienda kupakua. Lakini hela nilikuta wao ndo wameshaichukua na pale hawakuonekana. Kwa kama siku mbili hivi nikawa nadai hela yangu, wakanambia tumechukua shilingi 50,000, lakini ile 50,000 tumechukua 40,000 tukagawana watu watatu, kwa maana kwamba shilingi 10,000 kumi na tatu. Kule kwa bosi ilibaki shilingi 10,000. Kwa ile 10,000 ndio tutakupa, lakini kadiri ninavyoendelea kuomba tena wananiambia kwamba watanifunga. Watanifunga, watanipiga. Sasa ile kitu kidogo mimi ikawa inaniumiza. Ya, nikawa nalia sababu naangalia ndo chochote ambacho mimi ninachokipata kile ndio nguvu yangu.
Na kiasi kikubwa cha fedha ambazo ulishawahi kushika ni kiasi gani ambayo bana hapa ni pesa kwa umeshika hela kubwa zaidi toka uanze kazi ama toka ukue katika kazi zako vibarua?
Yaani kiasi kikubwa kabisa kupata ni shilingi 200,000, na hiyo niliipata kwenye uvuvi
Yaani ndio kiasi kikubwa kwa pamoja.
kabisa.
Hujawahi kushika milioni 1 au nini?
Wala hata 300,000 sijawahi kufikisha kwa kweli.
Nini matarajio yako pengine, unataka ufanye nini pale utapata pesa, mawazo yako nini ambacho unatamani kufanya tofauti na hizi kazi unazofanya mtaani za kukusanya mchanga na vibarua mbalimbali?
Yaani mimi kitu ambacho nachotamani ukifanya sasa, kwanza ni biashara. Ya, fanye biashara, Mungu akishani, biashara ya kuuza nguo, hicho,
Nguo za aina gani? Yaani
sababu nguo kidogo ambazo niliwahi kufanyaga kazi nilipoenda kwa mjomba wangu nikaona kidogo hii ndo inaweza ikanifaa mimi, ni nguo za watoto na za wanawake kidogo huwa zinatoka, na hasa ikiwa ni biashara ile ambayo ni ya kutembea, nikimaanisha umachinga. Yeah.
Hiyo kidogo naonaga inanilipa, sababu ndo kidogo mtu anazungumza kile kitu ambacho ameshakuwaga na uzoefu nacho. Hiyo mimi naona kwangu inaweza ikalipa.
Na mtaji ni kiasi gani ambacho unaona kabisa ukiwekeza kwenye hiyo biashara ni rahisi kukua?
Yaani kwa mtaji, sababu inategemeana na nguo ambazo unazokwenda kununua. Kuna special, kuna mtumba. Sasa hapo inategemeana kwa sababu sijui mpaka sasa hivi kama balo la mtumba linaweza ikawa shilingi ngapi au special anauzaje. Kipindi kile ilikuwa tunauza mtumba kule. Yaani kwa kifupi tu natamani nifanye biashara iwe ni nguo ya
Na kitu gani kingine ambacho fikiria pengine wakati huu kuboresha mazingira ya nyumbani ama kuhama au kufanya nini?
yaani hicho ndo kingine ambacho namuomba Mungu kwamba kama nitafanya biashara Mungu akanishika mkono kama jinsi ambavyo nilivyo na nia yangu, nije niwajengee nyumbani, nijenge nyumba kuishi na familia yangu. Tuache maisha kwa tunahangaika, mara leo tuko hapa, kesho tuko hapa. Kama hivi kuna baadhi ya watu wengine wanatuambiaga hapa ni mjini bwana, huyu mzee anakaa anaendelea kufuga nyumba yenyewe ya nyasi.
Nyasi.
Sasa
Na mtaa mzima hapa ndio nyumba ya nyasi.
sisi peke yetu yani.
Kwa hiyo sometimes kuna maneno ambayo
Maneno nakuwa ni mengi, lakini sasa tafanyaje? Ndo amenilea, nitafanyaje?
tunajua awali tuliweka namba yako ya simu na sasa hivi umepata simu. Umepata simu gani sasa hivi?
Simu niliyoipata nimepata ni Samsung ya mkopo ya.
Umechukua juzi.
Nimechukua juzi.
Lakini sasa hivi itabidi ununue sasa simu yako ambayo pengine itakuwa nzuri. Na tunajua ulikuwa hauna NIDA, ikawa kipengele kupata namba yako ambayo inaendana na majina labda Kasimu. Umepata laini, umesajiliwa na nani?
Hii line alinisajilia mkubwa wake na mama yangu. Sasa hapa yupo, alielekea kwa watoto wake Mwanza ya Shabina.
Kwa hiyo kwa mtu akituma pesa inakuja jina gani?
Shabina Majaliwa Karuta.
Namba umekalili.
Ya.
Unaweza kututajia.
Anasema namba ya simu yani ya line yangu. Labda alete ya
Tutaiandika. Jina lakini anakuja
Shabina Majaliwa Karuta.
na ni mtandao gani?
Airtel.
Sawa. Na sasa hivi tunajua Watanzania mimi walikuwa wanatuma pesa kupitia namba ambayo niliiweka tu special kwa ajili ya kuweza kukusanyia. Kwa hiyo wapo ambao wamejitoa moyo kwa ajili ya kuweza kukuwekea chochote kwa ajili ya kuweza kuendeleza maisha, na wewe au unaweza kuahidi kitu gani ambacho utazifanyia pesa. Sasa hivi nataka ndio ule wakati wa kwenda kukabidhi hizo pesa. Uko tayari? Uko tayari?
Nasema niko tayari, lakini yani nasema
Unaweza kuguess labda ni kiasi gani? Unaweza kubahatisha.
siwezi kubahatisha, ila tu nahisi kama nina furaha ndani ya moyo wangu.
Kwa hiyo sasa hivi mimi nataka Kasimu afumbe macho kabisa, yani nataka mpaka nitapokuambia bana fumbua. Kwa hiyo sasa hivi macho. Fumba macho mpaka pale ninapokuambia fumbua, sawa eh? Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kumsurprise ambazo Watanzania wamemchangia. Sema ni kiasi gani baada ya kumkabidhi fedha ambazo Watanzania wameweza kumchangia. Umeona? Kwa hiyo endelea kufumba macho, endelea kufumba macho. Fumbua.
Si brother, nashukuru sana mkubwa wangu. Nashukuru sana, Mungu akubariki sana kaka. Bariki sana, akupe moyo huo huo. Watanzania wote walioguswa.
Kasimu ya furaha na uchungu pengine kwa hichi kiasi ya kuamini kabisa. Pole, pole sana kwa yale uliyopitia.
Kaka, seme tu asante, lakini nashukuru sana kakaangu. Sijui nitakulea namna gani na imani kama sio juhudi zako kaka. Shukuru sana mkubwa wangu.
Pole sana.
Asante sana. Asante sana.
Kuna yapi ya kuzungumza kuhusiana na hizi? Ni shilingi 2,817,000. 2,817,000.
Yaani kisema kwamba nina cha kuzungumza tofauti na kusema asante. Asante kwanza kwa media yenu.
Asante tena kwa Watanzania walioguswa. Niseme wamenitoa kwenye sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine.
Shika kabisa.
Endelee kuwa na moyo huo huo kutusapoti. Ya, niseme hivyo kaka.
Okay. Jambo lingine nilitaka tu kwa wale ambao wamekuchangia watu mbalimbali, una neno gani la kuwajazia kuhusiana na huu upendo ambao wamekuonyesha kwako? Maana tuseme ulikuwa unadai shilingi 10,000 na pale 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 nakumbuka nilikupa shilingi 10,000, lakini tukasema kwa sababu hauna simu tunaweza kuweka namba ya muda hii ambayo inaweza kupokelea kiasi hiki kuliko kuipeleka video hivyo hivyo. Sasa hivi umepata hicho kiasi, shukrani zako ni zipi kwa Watanzania kila mmoja? Kwa sababu wengine walikuwa wanatoa 5,000, 20,000, 30, wengine 50,000, wengine 1,000, wengine 500. Upendo mkubwa ambao wameonyesha shilingi 2,817,000. Zungumza neno lolote.
Mimi niseme nawaombea Mungu awabariki, awasaidie wawe na moyo huo huo, lakini wasichoke, si kwangu tu, hata kwa wengine wakiguswa waendelee kuwa na moyo huo huo. Ya.
Waahidi wa Tanzania kitu ambacho sasa utaenda kukifanyia vizuri, kwa sababu pesa pengine usije ukazitumia vibaya. Nini ambacho unawaambia? Na wataendelea kuguswa, tutaweka namba yako rasmi. Kuna wengine walikuwa wanatamani upate kazi wa kuajiri vitu kama hivyo. Kwa sasa hivi tutaweka namba yako rasmi ili kwa ajili ya kuweza kukutafuta zaidi.
Mimi niseme kwamba nashukuru na kwa hichi kikubwa walichonipa nitakwenda kukifanyia kazi ili kusaidia familia yangu. Ya, kama hivyo jinsi nilivyokuwa nazungumza habari za biashara, inabidi tu niende nifungue na mimi banda langu, nihangaike na familia tofauti na vile ambavyo nilivyokuwa naenda nahangaika huku na huku. Ya.
Sawa. La kumalizia, mimi naona nishamaliza. Kwa hiyo tutaweka namba zako ambazo umesajili kwa jina la dada yako, sio hivyo? Umesema una NIDA. Kwa hiyo mama yako, mama yako mkubwa.
Mama yangu. Mamangu mkubwa.
Sasa watakuwa wanatuma pesa kupitia namba hiyo na mawasiliano kuhusiana na kazi. Kuna watu mbalimbali walikuahidi kazi. Kwa hiyo mwenyewe utaamua uende wapi, ufanye nini, ufanye kitu gani. Kwa hiyo sasa tunasema shilingi 10,000 pengine imezaa hii na hiki ni kikubwa kwako.
Sana kaka, sana. Niseme nashukuru sana Watanzania, nawashukuru sana watu wote ambao walioguswa kwa namna moja au nyingine. Mungu awabariki, awazidishie zaidi hapo alipotoa.
Shukrani sana.
Asante sana. Hapa ndio maeneo mahali ambapo huwa napumzika, humu ndo chumbani kwangu. Ya, na kuhusiana na masuala si ya taa, si mimi natumia taa hili hapa, bado natumia hili taa. Ya, sema changamoto mafuta ya taa ndo kama hivyo. Mpaka nitoke hapa nifuatie mwanga kule kwa Mchaga, nikinunua kachupa kale na uwezo wa kukaa nako mpaka mwezi mzima hivyo. Na hichi ndo chumba changu. Mama na wadogo zangu wanakaa hii nyumba nyingine na pamoja na wanangu. Ya, hiyo ndo maisha yangu.
Hayo ndiyo yametokea hapa kwa Kasimu ambayo tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kumtembelea. Watanzania wameweza kumchangia. Ni hayo tu ambayo amezungumza, lakini tunaweka mawasiliano yake kwa ajili ya kuweza kuzungumza na Watanzania, watu ambao walitamani kumsaidia. Ripoti zaidi tutaendelea kujuza kuhusiana na maisha mazima ya Kasim Hamisi kutokea hapa Buzebazeba, Manispaa ya Kigoma Ujiji. Mimi naitwa Real Dreams TZA. Asante sana kwa kutufuatilia kwenye Ayo TV.